People, amekuchagua na wewe umepata neema ya kumjua yeye. Yamekuwa mapya katika maisha yako, na wewe umekuwa mmoja katika familia ya waamini wanaomjua Kristo ulimwenguni kote. Na Yesu amekuchagua, amekuona unastahili, amekustahimilisha kwa sababu ameona kwamba yafaa umjue yeye. Yesu alikuja kama Adamu wa pili. Tunasoma katika Biblia kwamba Mungu alivyomuumba Adam na Eva pale katika bustani ya Eden, aliwapa kila kitu wamiliki. Aliwapa matunda, aliwapa wanyama, aliwapa umiliki. In fact, aliwapa ufalme, yani walikuwa ni wafalme, wanamiliki kila kitu. Lakini sasa adui alivyo mbaya, shetani akaja akamdanganya Eva, wakala tunda. Walivyokula tunda wakatenda dhambi, wakawa tena ni watupu. Kwa hiyo kila mmoja aliyopo katika ulimwengu anazaliwa katika dhambi. Sasa ashukuriwe Kristo aliyekufa msalabani kwa ajili yangu mimi na wewe tena, akatupa kipindi kingine tena cha kuamua kuanza upya na yeye, kwa sababu tayari Adam na Eva walikuwa wameshaharibu katika bustani ya Eden kwa kula tunda. Kwa hiyo maisha tena yakawa yameshaharibika, dhambi ikawa imetawala katika maisha ya mwanadamu. Lakini ashukuriwe Kristo Yesu aliyekuja akafa kwa ajili yako na yangu, akateseka, akasulubiwa msalabani, akadharauliwa, ili mimi na wewe tuishi maisha ya kumpendeza Mungu. Ni pendo la namna gani? Ni pendo kubwa sana. Sasa wewe umeshamkiri Kristo, tambua kwamba Kristo alimaliza yote Kalvari. Ishi maisha ya ushindi. Kila kitu kimekuwa kipya katika maisha yako. Sasa ishi maisha ya imani kwamba Kristo kafanya badiliko la kweli. Lakini pia vile vile tunajifunza kwamba Adam na Eva walikula tunda ambalo lipo katika mfano wa mwili kama chakula. Kwa hiyo kuna pia, kama wewe muamini, Mungu atusaidie sana uweze kutambua kwamba kuna vyakula ukila vinakutoa kwenye mstari. Watu wengi pia hawaelewi hilo. Haleluya. Tofauti ya Adamu kwa ya Yesu, Yesu aliishi maisha. Tunajifunza kwamba Yesu alivyokuja duniani aliishi maisha kama binadamu 100%, alikuwa kama mimi na wewe, lakini hakutenda dhambi. Lakini mara nyingi sisi binadamu unasikia, mi siwezi kuishi maisha haya, mi ni binadamu tu, nitafanya hichi. Lakini kumbuka Yesu alikuwa ni mfano kwetu, mimi kwa mfano kwangu mimi na mfano wako kwako. Aliishi maisha kama binadamu kama mimi na wewe, lakini alikuwa mtakatifu, alikuwa ni mwaminifu, alipendwa na watu hekaluni, walikuwa wakimsikiliza zile hekima zake ambazo Mungu alikuwa ameziweka ndani yake. Kwa hiyo mimi na wewe tunaweza tukaishi maisha ya mfano wa Kristo kwa sababu Yesu alikuwa kama sisi kabisa 100%, lakini aliishi maisha matakatifu. Haleluya. Lakini pia adui anaanza kwa kuiba na kwa kuharibu. Yaani shetani alimdanganya Adam na Eva wakala tunda, akaharibu kila kitu. Yaani ndio mpango wake. Ndio maana tunajifunza kwamba shetani ni baba wa uongo. Alikuja akawadanganya, akaiba, akaharibu kile kitu ambacho Mungu aliweka ndani ya Adamu. Lakini Kristo akakirejesha tena katika maisha yetu. Sasa Mungu ni mwaminifu, mimi na wewe tumekuwa kiumbe kipya. Lakini pia vile vile mimi na wewe ili tuendelee kuishi maisha ya kumpendeza Kristo lazima tujiconnect kwenye tawi.